Namiliki elimu imani yangu iliyoibiwa leo narejesha kwa damu ya kondoo. Kipaji changu cha kuimba leo nakimiliki, kipaji changu leo nakimiliki. Alipopaa angani aliteka mateka vipawa. Kipaji changu cha kuimba, kipaji changu cha kuhubiri, kipaji changu cha biashara leo narejesha kipaji. Rejesha kipaji chako, rejesha kipaji chako, rejesha kipaji chako, rejesha kipaji leo, unarejesha leo biashara yako, unarejesha leo mifugo yako, rejesha leo, rejesha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rejesha, rejesha. Rakabarabazata, nyang'anya aliyekuibia, nyang'anya ile mchawi, nyang'anya, nyang'anya ile chuma ulete, chuma ulete aliyekuibia, fyeka, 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 fyeka chuma ulete, fyeka chuma ulete, imekuibia shamba, imekuibia fedha, achia, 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 sema achia, achia, sema achia nyayo zangu, achia uchumi wangu, achia, achia biashara yangu, achia kipaji changu, achia, nasema achia, achia, achia chuma ulete, katilia mbali, katilia mbali chuma ulete, fyeka chuma ulete, fyeka chuma ulete, fyeka wewe maskini, fyeka, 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 fyeka kwa damu ya kondoo. Rakabarabasababa, yandakabarabasababa, yandakabarababa, rikabarabasababa, yandakabarabasababa, yandakabarababa, rakababa, yeah, rakabarabasaba, yes, rakabarabasaba, yakabarabasaba, yandakabarababa, yeah, rakabarababa, rikabarabasata, rakashakaba, yandakabarabasata, rikabarababa, yandakababa, yakabarabasata, rakababa. Rejesha, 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 rejesha. Umeibiwa shamba kwenye ulimwengu wa roho, rejesha leo, rejesha leo, leo ni leo, unarejeshewa vyote ulivyoibiwa na waganga. Rejesha, rejesha. Rakabarabasaba, rekabarabasaba, yandakabarabasata, rikabarababa, yandakabasaba, rikabarabasata. Rejesha uchumi, rejesha, rejesha elimu, rejesha. Rakabarabasata, rejesha umiliki, unamiliki juu ya nchi. Rakabarabasata, hautakuwa mkia, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, utakuwa juu tu, utakuwa juu tu, hapatakuwa na maskini kwenu. Rakabababa, yandakabarabasata, rekashakababa, utakuwa juu, utakuwa mkia. Rekababasata, miliki ardhi, miliki ardhi, miliki ardhi kwa uwezo wa Bwana. Rakabababa, pokea nguvu sasa, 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 nguvu za Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea kwenye nyayo zako, pokea nguvu zako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwenye nyayo zako, pokea nguvu. Rakababasata, pokea nguvu, pokea, pokea nguvu. Rakababasata, rakashakababa, rikabababa, rikababasata.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye fahamu yake, kwenye nyayo yake, kwa jina la Yesu, kwenye elimu yake, kwa jina la Yesu, pita Yesu, pita Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, shuka kwa maisha, kwa jina la Yesu, pita pita Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, pita pita Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, elimu yake Bwana, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, shuka kwa damu ya Yesu, Yesu,
Rakabarabasata, rikabarabasapa, rakabarabasata, rikashakabarabasate, rikabarabasapa, rokobarabasata, rikashakabarababa, rikabarabasata, rakabarabasata, rekabarabasapa, yandakabarabasate, rikashakabarababa, rikabarababa. Rejesha nyayo zako, rakabarabasata, nyayo za kumiliki, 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 nyayo leo, yeah!
damu ya Yesu.
Yakabarabasata, rakashakabarababa, nyayo za kumiliki leo unarejeshewa, unatiwa nguvu, unatiwa nguvu za kuomba sasa, nguvu za kuomba, nguvu za kuomba, nguvu za kuomba, nguvu za kufunga, nguvu za kuomba, nguvu za kumiliki, nguvu za kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu zikaingia kwenye nyayo zako kwa damu ya kondoo. Shakabarababa, yandakabarabasata, rikashakabarababa, rikabarababa, rikobasakaba, lakashakabarababa, rikabarabasata, rikabarabasapa, lokosakabarababa, rikabarababa, lakabarabasata, lakabarabasata, rikabarabasata.
Kwenye maisha yao, kwenye biashara, kwenye kazi zao, kwenye elimu yao,
Unamiliki.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita pita pita,
Nakomboa nyayo, nakomboa nyayo, nakomboa nyayo, nakomboa nyayo za kumiliki, nakomboa nyayo kwenye ulimwengu wa roho, nakomboa nyayo, nazifuata kwa mganga.
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Yule mganga aliyechota nyayo, fyeka mganga aliyechota nyayo zako, fyeka mganga aliyechota nyayo, fyeka mganga aliyechota nyayo zako, sambaratisha, sambaratisha yule mshirikina aliyechota nyayo zako, akakufunga usizae, amekufunga usimiliki, fyeka, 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 rakabarababa, fyeka yule mganga, rakabashakabaraba, rikabarabasababa, yandakababa, lakosheke baba, rikabarababa, rakabarabasata, lakosheke baba, rikabarabasata. Wamekuibia nyayo, leo narejesha, narejesha nyayo, narejesha nyayo. Yule mganga aliyechota nyayo nakatilia mbali, narejesha nyayo, rakabarabasata, rikashakabarababa, rikabarabasata,
Fire, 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 fire.
Rejesha nyayo, rejesha, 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 rejesha nyayo, rejesha nyayo, rejesha nyayo za kumiliki eneo, za kumiliki biashara, rejesha nguvu zako. Aliyechota nyayo zako, sambaratisha, sambaratisha. Aliyechota nyayo zako, sambaratisha kwa damu ya kondoo. Rakabarabasata, liko chakabarababa, rikabarabasata, rakabarababa. Sema amen.
Amen.
Kaa kidogo kwanza, kaa kidogo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamtangazia yule aliyechota nyayo zako ili akufunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kumpiga muda sio mrefu. Haleluya.
Amen.
Ngoja tupate upanga wa kumpigia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tutafute nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, neno la Mungu ni kama moto, asema Bwana, au kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyekuotea akachota nyayo zako, Bwana Yesu asifiwe, ili usimiliki, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mamdogo, awe ni mdogo wako, awe ni dada yako, awe ni jirani, awe ni rafiki, awe ni bosi.
Amen.
Leo tunaenda kumfanyeje? Kumvunja vunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa unapita mtu anakuotea, yule ana elimu, yule amesoma, yule ana kipaji cha kuimba, ngoja tuchote nyayo tumuibie kipaji tuende tukafanyeje? Tukamfunge.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu 40 wafanya mapatano wakajiapiza ili wamuue Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi? 40 walifunga wakapatana kwamba hatutokula wala hatutokunywa mpaka tumwangamize Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu vigagula, wachawi, washirikina, maadui wamefanya vikao, tutahakikisha yule ajengi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda kwa waganga sehemu mbalimbali, tunahakikisha yule azai, tunahakikisha yule afanye biashara, tunahakikisha yule asomi, wamefanya vikao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu 40 walimwotea Paulo, lakini Paulo alikuwa na maombi, Paulo alikuwa anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa ana sanduku la Bwana, Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu. Paulo nyayo zake alikuwa anazikomboa. Kama wewe hivi leo unavyoanza kukomboa, waliofanya vikao juu yako watatayarika sana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Tazama, yamkini wamekusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wowote watakaokusanyika kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Waliochota nyayo wakafanya vikao ili kukuharibia kazi yako wataanguka kwa ajili yako. Waliokuotea kwa njia ya ndoto umesinzia wataanguka kwa ajili yako. Waliokutegea kwa siri, waliokuibia nyayo kwa siri, waliokufunga kwa siri, waliokuroga kwa siri, nasema kuanzia sasa wataanguka kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku na mchana unaomba hivyo, unarejesha nyayo zako. Kwa hiyo tukikutana tunapungiana mkono hewani kwenye ndege. Bwana Yesu asifiwe. Tunapungia mkono hewani kwenye chopa, tunapungia mkono hewani kwenye helikopta, tunapungiana mkono kwenye V8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Tunamiliki juu ya nchi. Zitakapokanyaga nyayo za miguu yetu tumepewa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunavyoomba kwa bidii, atakayeomba kwa bidii, Bwana Yesu asifiwe. Maana si wote wanataka kumiliki hapa. Anayetaka kumiliki ni yule ambaye ana shauku, ambaye anaamka asubuhi na mapema, yuko kanisani, anaomba hadi ufunguo wa kanisa na kuja hapa. Wewe unajua anataka kumiliki, amegundua siri. Yule anayekuja kanisani, yule anayeombea kanisani na nyumbani akienda, yeye apumziki, ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amegundua siri kwamba nimeibiwa, nimeibiwa haki yangu, nimeibiwa umiliki wangu. Leo ni leo, aliyeniibia unamweka kikangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno kwenye kitabu cha Yoshua 4:18. Yoshua 4:18.
18. Nisome kwa msaada wa Bwana. Yoshua mlango wa 4
mstari wa 18.
Wa 18. Nikasome.
Amen.
Ilikuwa hapo hao makuhani walipolichukua sanduku la agano la Bwana, walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordani na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordani yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama Kama yalivyokuwa hapo kwanza.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili andiko linatufundisha kwamba lolote utakalolifunga duniani limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Lolote utakalolifunga duniani limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa na wapi? Kwa hiyo nyayo zao ziliingia kwenye yale maji ya Yordani, zikafungua maji, pakawa nchi kavu, wakapita. Hiyo ni mamlaka ya nyayo, ni mamlaka au ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyayo zako ni ufunguo wa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Nyayo zako ni ufunguo wa kufungua na kufanyeje? Na kufunga. Haleluya. Kwa hiyo walipokanyaga nyayo zao zilifungua maji, pakawa nchi kavu. Walipomaliza na wana wa Israeli wakapita na ndugu zako wakapita. Ukimaliza kuwapitisha ndugu zako, ukawatoa kwenye utumwa, rafiki zako ukawatoa, mkahakikisha kwamba nyie familia yenu mmefika mahali hapa, unafunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuzimu, ukishamaliza kumnyakua ndugu yako, ukamsogeza hapa kwenye mafanikio, ukamsogeza kwa Yesu, ukamsogeza kwenye umiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako, mtoto wako unamsogeza mahali hapa, alafu unatumia mamlaka, unafunga.
Amen. Amen.
Milango ya kuzimu isimsogelee mtoto wangu, milango ya kuzimu isimsogelee mme wangu, milango ya kuzimu isimsogelee rafiki yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unafunga.
Amen.
Nyayo zao zina mamlaka ya kufunga na kufanyeje? Na kufungua.
Amen.
Wamemaliza kupenya pale kwenye mto Yordani, wamepenya, wameingia Kanaani, wamefunga. Hakuna kufuatilia adui.
Amen.
Kaa kule, kaa mbali. Mchawi kaa mbali, mganga wa kienyeji kaa mbali, mzimu kaa mbali, unanifuatilia kaa mbali, pepo unanifuatilia, pepo la usingizi kaa mbali, pepo la uzembe kaa mbali, pepo la umaskini kaa mbali.
Amen.
Nimeweka mpaka wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walipomaliza wakafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafunga. Anakuambia tena kwenye kitabu cha Yoshua 10:24. Yoshua 10:24. Kwa hiyo ni komboa mamlaka ya nyayo zako, mamlaka ya nyayo zako. Nyayo zako kama hazina mamlaka, sahau kumiliki. Hautomiliki chochote, utakuwa unawasindikiza washirikina, unasindikiza wanaoenda kwa waganga, unawapigia makofi. Ah, yule amejenga gorofa. Ah, yule ana gari kali yule. Unampigia makofi. Ah, yule ni tajiri yule, ana biashara pale mjini, ana nyumba 10. Kumbe yeye amekuibia nyota. Bwana Yesu asifiwe. Amekuibia nyayo, amekuibia mamlaka. Wewe unakuwa ni mzito wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miguu yako inakuwa miepesi kukimbilia baa ili usahau, anakusahaulisha. Nyayo zako anazisahaulisha, zinaenda kulewa, zinaenda disco, zinaenda kuzini. Yeye anamiliki, anaenda kwenye madhabahu yake, anamiliki, unamshangilia. Ukishtuka ukaanza kurejesha nyayo zako, huenda yule anayemiliki mnayempigia makofi, naye nyayo zako anazo, nyota yako anayo. Ukianza kurejesha utaona naporomoka, wewe unaanza kustawi. Ndicho kitu ambacho hakitaki. Watake wasitake, na kupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Umepewa na Bwana, nami nakukumbusha uipokee hiyo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Unarejesha nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakuchukia wasichukie, wanune wasunune, ni ndugu, ni vibwengo, ni ndugu washirikina, wakutenge wasikutenge, rejesha nyayo, rejesha nyota, uanze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusomee mtumishi wa Mungu kitabu cha Yoshua mstari wa sura ya 10 mstari wa 24.
Nisome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao.